Chama, Pacome pamoja na Aziz Ki. Hiyo inaitwa CPA. Mtu aliyosoma katika level ya juu hesabu ile level ya juu CPA, unaijua maana yake CPA? Kwa hiyo ile CPA inaitia pale juu, kwa maana ukuta ule nautia namtia Chama, Pacome pamoja na Aziz Ki. Alafu juu mimi namaliza na Dube. Alafu sasa sikilizia hapo timu inavyokuja kichwa kichwa inavyoumia. Ni pa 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 pa. Yaani kila dakika yani unahesabu tu magoli kwa sababu Chama anafunga, anaweza akapiga kwa mbali, anaweza akapiga free kick, anaweza akawin zile zile wanasema second balls, kwa maana kwamba mipira ile wanasema sometime mipira ile iliyokufa au zile rebound. Chama ni mtamu sana. Aziz as well, Pacome as well. Alafu Dube kazi yake ni rahisi tu. Unaambia bwana wewe maliza mchezo hapo.
Lakini katika msimu uliopita tumekuja kumuona kwamba Mudathir Yahya ni kama kiungo ambaye amechangia magoli mengi sana katika klabu ya Yanga. Na wewe katika squad yako ulivyoipanga umemuexclude Mudathir Yahya na umeamua kumweka Max Nzengeli. Hivi unadhani itakuwa na impact gani kubwa zaidi uwepo wa Max Nzengeli ukimuondoa Mudathir Yahya?
There is no way kumweka Max Nzengeli nje. Kama unahitaji squad ambayo ni heavy na strong, there is no way to escape Max Nzengeli mpia. Yani
Lakini ukimwangalia Pacome anaweza akakimbia.
Pacome anaweza akimbia, lakini Pacome unaweza ukamtia juu. Na Pacome ukisema umshushe namba 8, muda inabidi atoke. Yaani muda ndo wapo wa kumwangalia muda. Kwamba ili upate Max aingie kwenye timu, Chama uwe naye kwenye timu. Yaani must release. Sasa ukiangalia nani ambaye unamtoa katika eneo lako la kiungo, unamwangalia kwa sababu hata muda sometime ulikuwa unaona anatokea bench. Sijui ushawahi kufuatilia baadhi ya mechi. Muda kuna muda anatokea bench, anakuja anakuwa kama game changer, anakuja anafunga magoli ambayo ni watu wanashangaa. Imekuwaje ghafla anafunga, sio? Hiyo bahati muda anayo. Lakini tunaangalia sababu Max Nzengeli pia ni watu tu kwa sababu hawamuongei vizuri kwa sasa, ni sio mchezaji wa show off na vitu kama hivyo. Ila kwa Young Africans Max Nzengeli ndio mchezaji aliyomwaga jasho kuliko mchezaji yoyote. Kama ni tuzo ya MVP ingekuwa na vipengele vya kuangalia mchezaji ambaye amekuwa na work rate kubwa uwanjani, amecover distance kubwa uwanjani, ameifia sana timu, unampa Max Nzengeli. Lakini kwa sababu anaangalia namba, mchezaji amefunga goli ngapi, ameinvolve kwenye magoli mangapi, ameisaidia vipi timu yake, ndio unaangalia sasa kina Aziz Ki. Lakini ukiangalia kwa mchezaji ambaye anatakiwa kuwepo uwanjani muda wote ni Max Nzengeli, kwa sababu the man is active, aggressive. Yani kila muda yule mwamba anajua. Kama uliangalia mechi ya Mamelodi Sundowns ya kwanza kwenye dimba la Mkapa, alafu akaenda Pretoria pale Loftus, Max Nzengeli pia hakucheza katika eneo lake. Natural position, alishaiacha kabisa eneo lake la kucheza. Kocha alimpa majukumu zaidi, kwa maana wewe kasaidie eneo la namba 2. Kama unaona alikuwa anaenda hadi kuchukua mpira kwa Dickson Job kule, Dick alikuwa hawezi kupanda, anaenda anakokota. Watu wakawa wanamsifia Mkude anafanya kazi nzuri, lakini angalia clearance ambazo yeye mwamba alikuwa anafika, anaenda kusafisha, anaenda kufanya balaa. Max Nzengeli alikuwa na mipira yote ni ya hatari na mipira yote ananusa hatari, huwezi kumwepuka. Sasa ili usimwepuke Nzengeli na unataka Chama yuko kwenye timu yako na Pacome na Aziz Ki, unamwangalia nani ambaye ni mnyonge wako? Mnyonge unaenda kwa factors, sio tu unaenda kumtoa muda, unaenda kuangalia pale waweze kugawana hata vipindi. Let's say labda Max akacheza kipindi cha kwanza, ikifika dakika 60 labda amechoka, amemwaga jasho, unamtia muda. Sio kwamba muda acheze mazima, muda atacheza, lakini unaangalia Max atakaa wapi. Max sio mchezaji wa kuweka bench, it's better ukamweka hata Chama bench, sio Max Nzengeli pia. Yaani Chama unaweza ukamwambia bana Chama, hebu relax hapo, utaingia baadaye. Max Nzengeli hakuna mchezaji wa kumweka bench pale Young Africans. Kwa hiyo lazima ili timu yako iwe na balance, Max anakuofa kile ambacho anakifanya muda, Max anakiofa twice, kwa sababu Max anaweza akakaba zile holding, zile box to box anaweza. Max anaweza akacheza winga, akacheza namba 8, akacheza namba 2, akacheza namba yote unayotaka uwanjani. So to me lazima uangalie timu gani ambayo ina nguvu heavy yenye balance uwanjani, ili kuhakikisha unaweza kumpiga yoyote ambaye anakuja mbele yako. Lazima uwe na silaha zako zote. Khalidi, Max. Kama una swali lolote la muda, muda nishakwambia faida na madhaifu yake. Faida yake ni kwamba anapenda sana kukaa nyuma strike. Kama umeona yule ni kiungo yule holding box to box sometime anataka kupanda. Anataka kupanda, yani anawaza zaidi kupanda, sio? Lakini timu inapozidiwa muda kwenda kukaba inakuwa ngumu sana, sababu kwanza ni mzito. Ndio maana unakuta Khalidi Aucho mara nyingi anakutwa na hiyo dhahama, mara amepigwa tobo au amepiga mtu kiwiko, mara amekasirika. Kwa nini? Hakuna mtu ambaye yuko compact ambaye anaweza kumsaidia muda mwingi. Muda anapenda zaidi kucheza nyuma striker, kupiga pasi, Zile second ball, na ndio maana amefunga sana zile ambazo Faisal alikuwa anazifanya, muda alikuwa anazifanya na yeye. Kwa hiyo sasa unatakiwa upate mtu ambaye ni ana uwezo wa kumwaga jasho kila wakati, hapitwi hata na chembe ya sekunde ya hatari, kwa maana kwamba yuko na composure, yuko na energy, yuko na tanki iliyojaa mafuta, yuko aggressive, active kila wakati akiwa uwanjani. Kwa hiyo Max huwezi kumwepuka ndugu yangu. Kama unataka kumwepuka Max, it means ni wewe tu uamue, labda Chama atokee benchi afu Max acheze. Sasa mimi hata leo ukiniambia kati ya Aziz Ki na Max Nzengeli nani ambaye amefanya makubwa sana msimu uliopita, utampa Azizi kwa sababu ndo consideration yake ya magoli tu. Lakini when it is come kwa mchezaji ambaye alikuwa amecover distance au mchezaji ambaye labda ana work rate kubwa uwanjani, Max Nzengeli umwepuki mzee, na alikuwa anafunga magoli kama unakumbuka kipindi cha mwanzo alipofika pale. Lakini kilichotokea ni kwamba kocha akaona huyu tenki lake limejaa, huyu anaweza akadiofa zaidi, anamwambia tembea uwanja mzima, Max unampata pale, unampata pale, unampata pale, unampata pale. Lakini ndio hivyo kanuni za kumpata mchezaji bora, kwa sababu zinaegemea kuangalia namba ya mtu aliyofunga magoli mengi, sijui ameassist ngapi, amesaidia vipi timu yake, ndio hivyo. Lakini kama wangekuwa wanaangalia mchezaji mwenye discipline uwanjani, wangekuwa wanaangalia mchezaji amecheza dakika ngapi uwanjani, wangekuwa wanaangalia mchezaji amecover distance ipi, work rate yake ilikuwaje, mzigo aliokuwa anaubeba kwa ajili ya timu, Max Nzengeli unamwepuka vipi? Yaani kile kidume akiwekwi benchi na mtu yoyote, sio Chama, sio hata nani, hawezi kumweka yule. Kwa hiyo lazima uangalie mnyonge wako. Max anamzidi nini muda? Unaanzia tu pale. Unaanzia tu pale, anamzidi nini? Anamzidi energy, lakini pia aggressive ya kwake tu uwanjani. Umpiti kizembe, anaweza akacheza namba 2. Alikuwa anafanya kazi hiyo kwenda kumsupport Dickson Job. Watu wakamsifia Mkude, lakini angalia kazi Max aliyokuwa anafanya pale kwa Mkude. Yaani uchafu uchafu pale alikuwa anamuondolea. Kazi ya Mkude ilikuwa rahisi. Hebu Max asiwepo pale, afu awepo Mkude siku hiyo, ungeona kama jambo linge vipi. Kiki utamnywa, yule ni maji.
Sawa, tukibakia hapo hapo Dar es Salaam Young Africans. Ukija pale
Umekubali au ndio hivyo unaondoa na kinyongo?
Hapana. Nimekubali.